Ni asante pia Asu TV pamoja na Check TV, watu ambao wanatoka Nakuru Town East Constituency. Asante sana kwa kuweza kufikisha ujumbe kwa wale ambaye yani mnapasha habari kwa njia ambayo inafikia wakazi wa hapa, unlike the traditional way, conventional way ya sijui Citizen na wale wengine.
Ball. Kutoka hapo inaenda countrywide. So lazima support vijana wetu upcoming na pia wazee wetu, watu wote hapa, jamii iko hapa yote inajulikana, najuana sisi wote, so hapa tuko home.
Na tukue na njia mzuri sana ya kuleta peace kwa vijana. Tunafurahi kwa sababu hii uwanja imetoa wachezaji wengi sana wazuri, walienda national teams, wengine wakaenda kuchezea timu mbalimbali.
Niseme pia wamefanya yao, wameng'eng'ana, wote ni washindi, na niseme ya kwamba this is where we nurture the talent. Tukiangalia vijana wetu vile wanacheza boli hapa, ni vijana ambao wanajielewa na ni vijana ambao wamefanya rehearsing ya kutosha.
Kwa sababu hata pia upande wa Kivumbini kuko na Kivumbini ambayo pia labda kama wangecheza kati ya namba 3 na 4, niko sure kwamba wangekuja namba 3. Na pia imetusaidia kujua kwamba kama wale coaches from Kivumbini, nafikiri next time tutakuwa tumejipanga.
Lakini cha msingi ni kusema ya kwamba nafurahia amani ambayo iko, na naomba tu vijana tuweke amani wakati huu wa mchezo na hata baada na wakati wa siasa ambazo zitaanza, tuweke tu amani kwa sababu
Kwa kukumbuka vijana na kukumbuka sasa community. Unaona community vile wanafurahia, wako busy na hii tournament, na nazidi kuomba community at large na vijana wa Nakuru Town East wazidi kuweka amani hata.
Hapa kwetu kuna shabiki ambaye alianza a month and a half ago, hakosi uwanja kila siku. Pia tumewakumbuka kwa kuwapatia zawadi ya mwaka mpya kidogo. Chukue nafasi hii kushukuru wakazi na vijana wote wa hapa Nakuru Town East Constituency ya kwamba siku ya leo kama inavyo kawaida ama tradition ya Nakuru Town East Inter Estate Soccer Tournament, ya kwamba siku ya tarehe 31, siku ya mwisho ya mwaka, huwaga tunakuwa na fainali hapa. Tumekuwa na timu nyingi sana na si timu peke yake ya kucheza mpira, tumejumuisha vijana wadogo, wasichana, na ile ya muhimu zaidi ni kwamba tulilete vijana wa ambaye walikuwa ni watu ya tabia mbaya hapo awali, ambao walikuwa hawaambatani na ile shughuli ya, walikuwa tuseme ni wakora kwa kifupi, ambaye tunaita reformed, na tunawashukuru sana kwa sababu walicheza tournament yao na ndio wametoka kucheza hapa ambayo ilijumuisha timu 16. So hii tournament ni ya kuleta vijana pamoja, kuleta wakazi wa Nakuru pamoja, na kama vinavyojua Nakuru ni mahali ambaye kabila zote zipo, na tunaleta hii, the first aim ya hii tournament ni kufanya vijana wajishughulishe na mambo ya michezo wakati wa December holidays. Na pili, hapo ukiangalia zile biashara zinaendelea kila siku, wakati kuna mpira hapa ni biashara nyingi sana. Tatu ni kujaribu kuelimisha na kuwafunza watoto wetu ya kwamba tabia njema, kuwa na nidhamu, kuwa na manufaa katika jamii. Na ninashukuru sana kwa sababu hapa ni katikati ya mtaani, na uzuri wa hii michezo hakuna ukuta, hakuna nini. Watu wakifunga bao wanaingia uwanja, wanarusha mchanga juu. Hiyo ndio furaha ya Interstate hapa kwetu Kamkunji. Sana sana inaitwa Kamkunji, kile ya Nairobi ilikuwa inaitwa Kothbiro zamani, ilikwisha, lakini yetu ya Kamkunji sasa inapata miaka 26. Nataka kusema kwa organizers, asanteni sana kwa wale wote ambaye walishiriki, tunashukuru sana. Zaidi ya wadhamini ambaye walijitokeza, nishukuru Samboro ambaye aliweka mkono wake, ndugu yetu Bwana Joyfrey Kamau ambaye ni mfanyabiashara kijana mdogo ambaye aliweka pia hela zake hapa. Gavana wetu Susan Kihika pia aliweka na kututupia kitu kidogo ya kuweza ku make sure that the tournament ends in a very high note kama ilivyo sasa. The winner of this tournament is going home. Basically, this tournament is going to cost almost 5 million. But in terms of cash prizes, milioni 3 itachukuliwa na vijana wetu ambayo wataenda, na the most important ni watoto ambayo watakuwa top scorer, best player, watapewa pesa zao za kibinafsi kwa encourage. Hatukusimama hapo. Hapa kwetu kuna shabiki ambaye alianza a month and a half ago, Hakosi uwanja kila siku. Pia tumewakumbuka kwa kuwapatia zawadi ya mwaka mpya kidogo zaidi. Na hao kuna wale watu ambaye kukitokea noma, kukitokea vurugu hapa kidogo, tuliona peace ambassadors ambao walikuwa wanajaribu kutuliza. Pia tumechukua majukumu hiyo kuweza kuwatunuku na zawadi kidogo ya kuambia your effort was not in futility, whatever you did to uphold peace, to bring cohesion and harmony, does just don't go down the drain without. So nataka kusema ni asante sana kwa wale wote ambaye wameshiriki, MCAs ambaye wako hapa, all the MCAs, Geru kutoka Nakuru East, Fadhili kutoka hapa Biashara, Muna kutoka hapa Flamingo na ndugu yetu Sakwa wa Kivumbini, wote walishiriki kwa njia moja ama nyingine kuleta timu zao kutoka kule kwingine. Na niseme tu tulipata madhara kidogo ya jeraha hapa na pale kama ilivyo kawaida ya michezo, lakini tumechukua majukumu ya kwenda kuangalia ya kwamba wale watoto wanapata majeraha ama mtoto anaumia anaweza kutibiwa na inakwisha. Nichukue nafasi hii kuambia wakazi wa Nakuru na watakia kila la heri katika mwaka mpya. Mwaka ujao tunapoenda, tunajua siasa zitaanza kushika. Hii tournament tumesema si ya wanasiasa, hakuna siasa hapa ndani. Kwa hivyo hii tournament ni interstate ya kuleta umoja, kuleta amani katika community zetu ambazo zinaishi hapa. Wakati tutaanza mwakani, tutaingia kwenye siasa na tutaweza kufanya siasa. Kwa hivyo natakia timu ya ushindi, wakazi wa Nakuru, nawatakia mwaka mpya wenye fanaka. Tunajua wiki ijayo tunarudi mashuleni, tunaomba wazazi tufike kwa ofisi, checks zenyu zinatayarishwa. By the time shule zinafunguliwa, checks zetu zitakuwa tayari. Niseme ni asante pia Asu TV pamoja na Check TV, watu ambao wanatoka Nakuru Town East Constituency, asante sana kwa kuweza kufikisha ujumbe kwa wale ambaye yani mnapasha habari kwa njia ambayo inafikia wakazi wa hapa, unlike the traditional way, conventional way ya sijui Citizen na wale wengine. Sasa nataka kusema asante sana Check TV na Asu TV for passing that message ambayo tunataka iwe disseminated kwa wakazi wote. Nichukue tena nafasi kuambia kila la heri katika mwaka mpya wa 2026. Asante sana.
Hello. Yes, Asu. Kwa majina Geoffrey Kamau Maina kama Mau. Leo niko home na hapa ndio mtaa, na mimi mzaliwa hapa na mimi ni mwenyeji wa hapa na naishi hapa. Naona watu wetu tumekuja kula nao Christmas na kuruka nao mwaka vizuri. Hii event imekuwa tangu nilikuwa mtoto mdogo na inafaa tuendelee hivyo hivyo, na Nakuru ndio chanzo ya ball. Ukitoka hapo inaenda countrywide. So lazima support vijana wetu upcoming na pia wazee wetu, watu wote hapa, jamii iko hapa yote inajulikana, najuana sisi wote. So hapa tuko home na hapa ndio mtaa. Message kwa vijana ni amani, mambo ya vumbi iendelee hivyo hivyo, na tukiweza kujituma, tuweza kujituma, tujitume. Tukitoka block nashukuru sisi wawili watatu, tukitoka tusahau nyumbani. Hapa ni home na sisi sahau nyumbani. Kuruka mwaka, nashukuru kwa hiyo yote tunafanya na imetokea, yenye imetokezea ni Mwenyezi Mungu kutoka mpaka leo, na ni furaha kukuwa na watu wetu tuweze kuruka nao mwaka vizuri, na pia waone tuko pamoja nao siku zote na kila siku, na wish happy new year na mwaka mzuri, na najua mwaka inakuja kuna mazuri itakuja, hata kama sio kila mtu, but mengi itakuja kwa mtaa, na lazima turudishe kwa mtaa. Yes, na watu wajue tuko na serikali na serikali iko home, na hapa tuko nyumbani na serikali ya nyumbani. Wanaspoti wote vijana, tuchukue chance ya sport. Sahii sport, sahii kama football inaelekea vizuri sana. Vitu kama darts, tulikuwa na mmoja wetu wa darts saizi ameenda mpaka ameshinda mpaka, yes. Tuko na chances mingi, tuko mpaka na madancers hapa. Tuko na hakuna kenye hatuna, sport yenye hatuna hapa. Ni kuikuza tu, na tukuwe na watu wetu wa mtaa. Tukuwe na watu wetu wa mtaa wenye wanaweza kuweka watu wetu na wakuze watu wetu. So watu wetu tunachagua, tuchague watu wa nyumbani.
Wenye anajua watu wetu, shida za nyumbani. Mtu akisema anaenda kulala njaa, tunajua kabisa kwa anaenda kulala njaa. Si mtu aseme huyu mtu anaenda kulala njaa vipi? Na hizo ndio tuko nazo nyumbani hapa. So mimi naomba kama ni uchaguzi, tuangalie kiongozi wetu, mtu wa mtaa mwenye tunaweza kumfikia.
Asante sana Asu. Kwa leo tuko hapa Kamkunji na nashukuru umekuwa ukizunguka kaunti mzima tukiangalia mambo ya talent na football, na kama kuna mahali nimeona imeorganiziwa vizuri ni hapa Kamkunji. Unaona mafans vile wamejaa, wako na furaha, wanafurahia kuona tournament, na mimi nashukuru sana mheshimiwa wetu hapa Gikaria kwa sababu ya kuweka hii tournament, na muwish well wakati ataenda kusimama hii kiti ya kaunti ya senator, tunaona ataweza kuunganisha vijana wote pamoja na tukue na njia mzuri sana ya kuleta peace kwa vijana. Tunafurahi kwa sababu hii uwanja imetoa wachezaji wengi sana wazuri, walienda national teams, wengine wakaenda kuchezea timu mbalimbali. Kuna mchezaji kama Calabash alichezea tu hapa, alikuwa hapa Flamingo ama Bondeni. So tunaona hapa iko talent, na hii ni talent ambayo imekuwa ikifichwa, na ndio maana gavana wetu alitupatia hii kiti ndio tuweze kukuja mashinani, tuweze kushikana na wale ambao wanafanya scouting ya talent, ndio vijana wetu hapa waweze kupata ajira, kwa sababu pia talent inaajiri, na ndio maana tuko hapa.
Mimi naitwa David Mora ama ukipenda sana Muna. Na mimi ndiye kwa wakati huu MCA wa Flamingo Ward, na leo nimeshukuru kufika hapa kukuwa date 31st tukifunga mwaka. Tumekuja kusherekea ama kuangalia football vile inachezwa na vijana ambao wamebombea sana katika hii nyanja ya soka, na nikiangalia ninataka kuwapongeza sana kwa sababu wametoka mbali, lakini ya kutengeneza hii football ilikuwa ya kuleta vijana pamoja, na tunaweza ona Nakuru vijana wote wa Nakuru East wakiwa pamoja, na tumeona vile wamekuja, hata wananchi wamekuja kushuhudia kwa wingi ya kwamba ati leo ndio fainali, na mimi nataka kufurahia sana kwa sababu nikiwa kama MCA wa Flamingo niseme ya kwamba kutoka timu 32 ambazo zimekuwa zikikuwa hii kinyang'anyiro, wale ambao wamefika fainali ni timu ya Flamingo Estate na pia timu ya Lakeview ambao wamefika fainali, na hizo timu zote zinatoka Flamingo Ward. Kwa hivyo mimi leo nimekuja kushangilia timu zote, zote, zote ni zangu, zote mbili ni zangu, na ningeombea ile timu ambayo itapata ushindi, lakini niseme kwa wale wengine ambao wametoka, niseme pia wamefanya yao, wameng'eng'ana, wote ni washindi, na niseme ya kwamba this is where we nurture the talent. Tukiangalia vijana wetu vile wanacheza boli hapa, ni vijana ambao wanajielewa na ni vijana ambao wamefanya rehearsing ya kutosha, na tunaona zile mabao zitalia hapa zitakuwa mingi, na kama hazitapatikana bado tukienda mapenati bado tutashukuru Mungu kwa sababu lazima timu moja iibuke mshindi. Kwa hivyo wale ambao wataibuka washindi tunawaambia congratulations, na wale pia watashindwa kuwa namba 2 bado watakuwa washindi kwa sababu wamefanya juhudi, wamefika finali. Na mimi nataka kwa wish wananchi wote wa Nakuru East na kaunti mzima ya Nakuru na pia watu wetu wa Flamingo Ward ni wawish a Merry Christmas and Happy New Year. Niwaambie mwaka ujao tunajipanga kwa kila hali, na najua kwa tukiweka Mwenyezi Mungu mbele, najua kila kitu itakuwa sawa. Asante sana.
Mimi ni Mheshimiwa Neto Sakwa, Mheshimiwa MCA wa Kivumbini, na leo ni siku ya final, na naona timu ya Flamingo inacheza na timu ya Lakeview. Kwa hivyo kwa leo naweza sema tu ile team, the best team win, may the best team win, kwa sababu ya kwamba siwezi kuwa na kinyongo kwa sababu timu ambazo zinacheza zote ni za Flamingo, kwa sababu hata pia upande wa Kivumbini kuko na Kivumbini ambayo pia labda kama wangecheza kati ya namba 3 na 4 niko sure kwamba wangekuja namba 3. Na pia imetusaidia kujua kwamba kama wale coaches from Kivumbini, nafikiri next time tutakuwa tumejipanga vilivyo, kwa sababu this time round kupatikana timu moja kufika final, nataka next time hata sisi timu zetu mbili ama tatu zifike final. Kwa hivyo every time na every mistake done it's a learning process, na tuta rectify na next time kama tournament itatokezea tena ya Nakuru East, niko sure Kivumbini itakuwa among the two teams ambazo zitakuwa zinacheza final. Asante.
Yangu mimi ni kushukuru kwa kuja hapa kuona fainali Baina ya timu ya Flamingo na Lakeview. Hizi ndio zimekuwa timu bora katika mchuano ambazo zilikuwa. Timu zangu za kutoka Nakuru East nasikia ziligongwa pale mbele, lakini next time tutakuja kama tumejipanga, na tunaomba ya kwamba hii fainali pia wakati mmoja iletwe kule kwetu Mzee Wanyama, ndio watu pia wajue kuna viwanja ambao tuko nazo huko. Lakini cha msingi ni kusema ya kwamba nafurahia amani ambayo iko, na naomba tu vijana tuweke amani wakati huu wa mchezo na hata baada na wakati wa siasa ambazo zitaanza, tuweke tu amani, kwa sababu hatuna nchi ingine ya kusherekea. Tuko na nchi yetu ya Kenya ambaye tutailinda kwa amani na kuangalia. Kwa hivyo mimi yangu leo ni kutakia timu ambayo itashinda, may the best team win. Sina mengi bali ni kusema tu Nakuru tukue na amani, tukue na umoja, na nafurahia umoja ambao naiona katika uwanja huu. Hauwezi jua mtu ni kabila gani, mtu ni wa dini gani. Tumeletwa hapa kwa sababu ya kuona mpira. Kwa hivyo yangu tu ni kuhimiza tuweke amani na tuweke umoja katika watu wetu. Asante. Kwa majina ni Anthony Kamau, mimi ni mwakilishi wa wodi ya Nakuru East na pia ni naibu wa spika katika gatuzi la Nakuru. Asante.
Kwa majina ni David Gorogosi Macharia, next MCA Biashara Ward 2027. Yangu ni kushukuru vijana kwa amani siku ya leo na kuweza kupongeza hizi timu mbili ambazo ni Lakeview na Umingo kwa kufika fainali, na nishukuru pia mheshimiwa wetu David Gikaria kwa kukumbuka vijana na kukumbuka sasa community. Unaona community vile wanafurahia, wako busy na hii tournament, na nazidi kuomba community at large na vijana wa Nakuru Town East wazidi kuweka amani hata tunapoelekea kuruka mwaka, turuke mwaka na amani, tuzidi kupendana na kutakiana mema, na nasema may the best team win. Asante sana na Mungu awabariki.
Amecheza kweli. Mpira wa kona kule chini chini, ana kona nyingine.